Uimbaji, michezo na vitu vingine vyote ambavyo ni watu wachache sana wameweza kubarikiwa navyo kuweza kuvifanya kwa ufundi na kuweza kuwaburudisha watu wengine. Ama kwa neno rahisi, kipaji ni kitu cha ajabu sana. Kipaji kiishii upande wa haya mambo ambayo nimeweza kukutajia. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana kufanya vitu ambavyo mtu yoyote anaweza kuvifanya, lakini kwake ikawa ni tofauti sana, na ndio maana unakuta kuna mtu ana uwezo wa kula sana, mtu ana uwezo wa kupiga mbizi na mengine. Sasa unachotakiwa kujua tu ni kuwa unaweza usiwe na kipaji ule ukajifunza kitu fulani, mfano kucheza mpira, kisha kuweka nia sana na juhudi zote na ukambiti ambaye ana kipaji. Kuna watu ambao wameweza kuwa na mafanikio makubwa sana kupitia juhudi zao licha kuwa hawana talent ya juu, bali kujituma tu kimeweza kuwafanya waweze kuzipiga hatua kubwa sana kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua ni kuwa talent ama kipaji hakirithishwi. Ni nadra sana kuona baba alikuwa ni mwimbaji mzuri sana na kisha mtoto wake akaja kuwa mkubwa kama baba yake. Iwe inatokea mara chache sana, and sometimes inatokea kutokana na mazingira ambayo wazazi husika wameweza kumtengenezea mtoto wao. Mfano Zidane, enzi zake kwenye soka alikuwa ni mkali sana, lakini ana mtoto ambaye ni mchezaji mpira kama alivyokuwa baba yake, lakini hana makali. Kaka wa Brazil alikuwa ni mkali sana upande wa michezo na mwanaye pia ni mwanasoka, lakini hana makali kama baba yake. Lil Wayne ni rapper mkali sana na ana mtoto wa kike ambaye pia ni rapper, lakini hana makali kama ilivyokuwa kwa baba yake. Au ni wachache tu, na pia kuna ambao wana talanta kubwa sana ambao wameweza kurithi toka kwa wazazi wao na wameweza kuwa wakali sana kulinganisha na wazazi wao. Yaani unakuta mtoto amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kufanya kile ambacho mzazi alikuwa akikifanya pia. Mfano Samatta, baba yake alikuwa ni mkali sana kwenye soka, lakini Samatta amekuja kuwa na mafanikio makubwa na kumfunika baba yake. Marehemu Mzee Sykes, baba Dully Sykes, alikuwa pia ni mkali sana kwenye muziki, lakini Dully Sykes akaja kuwa fundi zaidi. Khadija Kopa ni mkali sana upande wa muziki wa taarabu, lakini mtoto wake kaja kuwa mkali zaidi upande wa muziki wa Bongo Flava, Zuchu, na tunaona mafanikio yake ambayo anazidi kuyapiga hatua kwa hatua kila kukicha. Hiyo ni kwa uchache tu, lakini kama nilivyosema kuwa muda mwingine watoto wanakuwa na nafasi zaidi ya kufanya makubwa kuliko wazazi wao, na hii ni kutokana na era iliyopo, yaani muda na mabadiliko na jinsi mazingira ambayo yanawafavor pamoja na support kutoka kwa wazazi. Wazazi ambao enzi zao walikuwa wakifanya vizuri aidha mpira, muziki na mengine, ndio wazazi hawa ambao wana nafasi kubwa sana kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri watoto wao, ambao wanaonesha nia kupita njia za wazazi wao ili waweze kuzipiga hatua kubwa zaidi za kimafanikio. Tumekuwa tukiona watoto wa mastaa mbalimbali duniani licha kuwa ni wadogo na kutokana na umaarufu wa mama au baba, basi unakuta pia mtoto wanambrandi katika nafasi yake, yani unakuta mtoto ananukia uturi wa wazazi wake. Kutokana na hilo hapo unakuta mtoto anapata deals na kuanza kuzitengeneza pesa ama mkwanja, pesa money, mapene change na kukua kwenye engo maarufu zaidi, na licha kuwa wengi wao wazifuati nyao za wazazi wao, though tayari wanakuwa na umaarufu. Kutokea kwenye lililokuwa kundi la P Square, Peter ama Mr P, huyu jamaa na watoto wawili. Wa kwanza anaitwa Cameron, ni wa kiume na alizaliwa mwaka 2008, na wa pili anaitwa Aliona Okoye, huyu ni mtoto wa kike. Tunamfahamu Mr P ni mkali sana upande wa kucheza ama dancer, na kwenye kazi zake nyingi ambazo alikuwa akitokea yeye mwenyewe ama kazi za kundi la P Square way back alikuwa akipendelea sana kudance. And akaona sio mbaya kumrithisha mwanae wa kiume aitwaye Cameron toka akiwa mtoto, akawa anamfundisha kucheza na hata kuwa anapia na mtoto huyo kwenye event kuweza kumpa experience. Na mwaka 2018 Mr P alipoona mtoto huyo yupo vizuri kwenye kucheza, kama kumshirikisha kwenye single itwayo Ibeano, na wote wakawa wanaonyesha uwezo wao wa kucheza, na mtoto alionekana kuwa kivutio kwa mashabiki wengi wa muziki. Cha kushangaza sasa, Cameron mtoto wa Mr P hakuwa na ndoto za kufanya kile ambacho baba yake alikuwa akikifanya, licha ya umaarufu na mafanikio ambayo yangeweza kumshawishi na yeye kuweza kufanya hivyo. Mtoto huyu ndoto zake kubwa ilikuwa ni kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, na baba yake alipoligundua hilo akaamua kumtengenezea mazingira hayo, na sasa Cameron yupo chini ya academy ya timu ya mpira Barcelona tawi lililopo nchini Nigeria, na tayari ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, na sasa ndo kwanza ana umri wa miaka 13 pekee. Watu wengi sana wameonekana kutokufurahishwa na kile alichokifanya Alikiba kutokumjumuisha mwanaye kwenye video ya wimbo wa Ndombolo alioimba na wasanii wake. Kwenye zile dancing challenge ambazo Kiba Junior ameweza kuwa pia zimeweza kuonesha taa kijani kwa mtoto huyu kuwa na nyota ya ustaa, na kutokana na wengi kumzingatia sana na kufurahishwa na uwepo wake. Tunamfahamu Alikiba sio mtu wa kuweka wazi sana masuala ya kifamilia hasa watoto, lakini kama asipomchukulia in positive way mwanaye huyu Kiba Junior, basi atakuwa anamnyima kitu. Tayari Kiba Junior anaonekana kuwa anatakiwa kutengenezewa mazingira tu ambayo yanaweza kumpa uzoefu na ujasiri wa kuwa na uwanda mpana kuamua ni nini anaweza kufanya kwa ukubwa na kutokana na umaarufu aliotengenezewa na baba yake. Hapa Alikiba anatoka kujifunza toka kwa Mr P wa P Square katika engo ambayo yeye alifanya kwa mwanae. Sawa, Kiba Junior anaweza asiwe mwimbaji, lakini kumbrandi tu inaweza kumpa nafasi zaidi ya kuweza kutengeneza pesa na kutengeneza connection kubwa sana tofauti na kumficha.
Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Triple Station Double Nine, oh my yawe.